Mwanangu.
Nataka nikuulize kitu, upo tayari?
Fresh tu.
Unawezaje kunishauri kuhusu mapenzi?
Ah, kuhusu mapenzi sio wazi, nitakushauri kwa sababu ushauri hauuzwi. Ushauri ni kumshauri mtu ili apate mashauri na aweze kujiendeleza katika maisha mbele. Unaona? Sasa tunapokuja kwenye swala la mapenzi, fresh tu nitakushauri. Unaona? Kwanza mapenzi ni kitu ambacho kwa sasa hivi kimeingia kwenye wastani ambao haueleweki ama utabiriki. Unaona? Kwa hiyo sikushauri unapopenda mtu ama unapopata demu ambaye labda umempenda ukajiingiza mazima mazima, kwa sababu mademu wa sasa hivi ni mtu ambaye anaweza kuunga mkono kwa ajili ya kukuvunja mguu. Sijui kama umenielewa. Yaani anaweza kuwa amekubali dhamira yako, lakini si dhamira ya kuwa mwingie kwenye mahusiano mazima mazima. Huenda yeye ana dhamira yake nyingine apart from hisia zake ama hisia zako. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kwa sasa hivi karne yetu sisi vijana sasa ni kitu ambacho hakitabiriki. Ina maana hisia zako unaweza dhamira ya kumpenda mtu, kumbe yeye hayupo katika hisia zako, yuko kwenye biashara zingine. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kabla hujapenda lazima wewe mwenyewe ujipende kwanza, ushaona? Na kabla demu haja kuelewa lazima mwenyewe ujielewe. Sijui kama umenielewa.